Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti location aliyopo kwa sasa na ameposti picha mbalimbali, video mbalimbali kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Ameonyesha location akiwa Kenya. Mkumbuke Tanasha Donna siku za hivi karibuni alikuwa Nigeria huko Lagos akiendelea kuspendi na mpenzi wake mpya. Sasa baada ya kuposti picha hizi akionyesha location ikiwa Kenya, lakini amekuja akaposti video tena, video mbalimbali za matukio mbalimbali akiwa na mpenzi wake huyu huko Lagos. Moja ya video ambazo zinaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini Tanasha Donna bana ameposti video hizi akiwa na spendi na mpenzi wake huyu, lakini akaja akaandika caption fupi tu akisema kwamba mapya, akaweka emoji ya makopakopa, yani haya ni mapya jamani, akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Sasa ukipitia katika ukurasa huu wa Tanasha Donna, wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao baada tu ya Tanasha Donna kuposti picha hiyo na video mbalimbali ambazo na mimi nimependa nikusogezea, ambazo zinamuonyesha Tanasha Donna akispendi na kipenzi chake, akispendi na sweetheart wake. Hebu tazame video hii hapa, afu tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wamezungumzia nini video hii baada tu ya Tanasha Donna kuonyesha location akiwa amerudi nyumbani Kenya. Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo Tanasha Donna Tanasha ameishare katika ukurasa wake huu wa Instagram, na sisi tukaona tushare na nyinyi wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online. Sasa Tanasha Donna baada ya kufika nyumbani, baada ya kufika Kenya, baada ya siku kadhaa kutoweka Kenya na kutimkia zake Lagos huko Nigeria, na kuendelea kuspendi, kula maisha, kuenjoy life, kumwagilia moyo na iliyoko nasemekana mchumba wake, mpenzi wake huyu mpya ambaye ndo habari ya mjini, ambaye anamweka mjini, ambaye amemfanya aende Lagos Nigeria, kila kitu kwake. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba mapenzi ya movie haya jamani, huyu naye anamtishia Diamond Platnumz kuwa amepata mchumba kweli. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Nasibu kule kachizi mwenzio sijui unaliongeleaje hilo. Nasibu kule, yani Diamond Platnumz, baba wa watoto wake huyu huko amechizi, sijui analizungumziaje hilo swala la Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba you are so beautiful, God bless you Mama Donna. Lakini huyu akasema Donna kama Donna na kunyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema welcome Kenya, welcome home sweet home jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nice look, akaweka emoji za makopa kopa. Huyu aliweka emoji za makopa kopa akasema kwamba huyu hapa alikuja akaandika emoji za makopa, akaweka emoji za makopa kopa akasema kwamba shemeji umemwacha wapi jamani, au ndo tuseme umemwacha Lagos na umerudi nyumbani kweli. Lakini huyu hapa akasema beautiful. Lakini huyu hapa akasema kwamba wapendeza Tanasha jamani. Lakini huyu hapa Alikuja akasema ya kwamba if I love you this first lady the sold woman show same I love you. Lakini huyu hapa akasema Donna kama Donna, I love you so much. Lakini huyu hapa akaja akasema originale, akaweka emoji za makopa kopa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha nakupenda sana jamani, unaniumiza sana unapoposti ukiwa na mwanaume mwingine. Oh, Tanasha jamani, moja ya shabiki yako ambaye anakupenda kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba jamani, Tanasha ni mzuri, huwa anajiwazia mimi kimoyomoyo, huwa anajiwazia mimi kimoyomoyo, Diamond alikosa nini kwa huyu mrembo? Jamani, Diamond amelogwa na nani? Aliyemloga Diamond nahisi amekufa. Tanasha ni mzuri kati ya wanawake wa Diamond Platnumz. Kwa Tanasha huwa anajiuliza sana na kujiwazia sana kwa nini alimwacha na kwa nini alimchiti jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe hayo hayakuhusu, unaweza ukamwona ni mzuri kwa nje lakini kwa ndani ni mbovu balaa. Oh, wewe hayo hayakuhusu, unaweza ukamwona ni mzuri kwa nje lakini kwa ndani ni mbovu, naambiwa ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu balaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuachie wao wenyewe mambo ya kuchiti au kuachwa, wanajua wao wenyewe, huyu ana kasoro gani na huyu ana kasoro gani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuseme ukweli tu, Litanasha jamani ni lizuri. Tuseme ukweli tu, Tanasha jamani ni mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond alimwacha Tanasha, Diamond alimwacha Zari the Boss Lady. Wote walikuwa ni piskali, wote walikuwa ni wanawake, wote walikuwa ni wife material. Sifahamu ni kwa nini aliwaacha. Kila mmoja amezungumzia baada tu ya Tanasha Donna kuibuka nchini Kenya, kwenye mji ambao anaishi Nairobi. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele, kengele hiyo guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Asante.